Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, kama ilivyo kawaida tuko na Mjerumani. Ni mama ambaye naye ni mmoja kati ya watu waliohudhuria leo kwenye uzinduzi wa Afro East Carnival Season 2. Mimi naitwa Leni, hii ni Mbengo TV, kaa nami nikujuze kila kitu ambacho kitaendelea kwenye Afro East Carnival. Mjerumani, heshima yako.
Nashukuru.
Ni mara ya pili kama sikosei kukutana, lakini pia tuzungumzia Afro East Carnival. Hii ni season 2. Season 1 ilileta faida kubwa ikafikia hatua mkadecide kuitengeneza season 2 ifanyike tena Dar es Salaam na sio mkoa mwingine.
Yaani kweli, kwanza sababu kama alivyozungumza Harmonize ambaye ni mkurugenzi pia wa Konde Music Worldwide, ile ambayo tulifanya mara ya kwanza tuliona hatukuweza kuwafikia mashabiki zetu wengi. Yaani watu wengi walitamani kuwepo, lakini kwa sababu pia venue ilikuwa ndogo, lakini pia lengo letu toka awali lilikuwa ni kuweza kuvuta watu wengi zaidi. Lakini kwa sababu tulikuwa tumeshasema tutafanya, basi ikabidi tufanye kwenye venue. Tukafanya kwenye mara ya kwanza tukaamua kufanya kwenye venue ile. Kwa hiyo this time around tukaona tufanye kwenye venue kubwa ambayo inaweza ika accommodate watu wengi zaidi kutoka maeneo tofauti tofauti ya Dar es Salaam, kwa sababu kama mnavyojua ukifanya kitu Uwanja wa Taifa pale ni rahisi kupata wilaya zingine zote at least watu kuweza kuhudhuria. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kwamba tumeona bado mashabiki zetu wanatamani turudie ili at least tuweze na wao kuhudhuria. Yeah.
Okay, tuzungumzie Afro East USA Tour ilikuwaje?
Tour ambayo tumeifanya mwaka jana ya US ilikuwa haikulenga zaidi Afro East kama project ya Afro East, ililenga zaidi msanii wetu kupeleka mziki wetu nje ya Tanzania, nje ya East Africa. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni hilo, at least kuweza kutangaza mziki wetu kule ili angalau wajue kuna wasanii wa aina gani East Africa, lakini pia mziki wa East Africa una ladha gani. Yes.
Kuna faida yoyote ambayo imepatikana wakati ya Harmonize yuko nchi za nje?
Of course faida ni nyingi, kwa sababu faida ya kwanza kama nilivyosema, kutangaza mziki wetu nje ya Tanzania, lakini pia nje ya East Africa. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, Harmonize kama msanii lakini kama mfanyabiashara, biashara ya mziki, anaendelea bado kuangalia namna gani anaweza akapata masoko mapya. Kama mnavyojua sisi tuna label, tuna record label, tuna wasanii wengi kwenye label. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kutanua masoko, kwa sababu tunaamini kabisa the more tunajitangaza, the more mziki wetu utafika mbali, lakini pia biashara yetu itakuwa.
Okay, Mjerumani kuna kipindi cha kati hapa alikuwa haonekani sana, alikuwa hayupo. Watu wakawa wanajiuliza Mjerumani kaenda wapi? Kwa nini haonekani? Ulikuwa wapi kwanza ili mtazamaji sasa hivi anayekutazama kupitia Mbengo TV afahamu. Lakini pia wakati tunapata taarifa kusema mimi bwana nipo bwana ila tusionekane, ulichukuliaje?
Nafikiri kuna wakati pia mlimuuliza mkurugenzi, nafikiri kwenye one of the interviews. Unajua toka tumeanza kufanya kazi kama kampuni, kwa maana ya kuwa na kuanza okay, binafsi toka nimeanza kumsimamia Harmonize kama msanii toka akiwa peke yake na mpaka sasa hivi tuna wasanii watano. Tulikuwa tunafanya kazi back to back bila kupumzika, ni non-stop. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu sana tulikuwa tunapambana kwanza taasisi isimame, wasanii wasimame. Umeona, at least tuweze angalau kuona tunaanza kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilikuwa natumia nguvu nyingi sana na muda mwingi sana kuweka kwenye kazi. Kwa hiyo unajua sisi ni binadamu pia, lazima kuna wakati mwingine upumzike. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa nikaona kwa sababu pia tuna project sawa bado zinaendelea, lakini pia nikaona nina muda sasa angalau wa kupumzika kidogo, then nirudi tuendelee. Kwa hiyo nilikuwa tu mapumziko ya kawaida, nilikuwa Marekani kwa ajili ya mapumziko. Yeah.
Okay, kuna tetesi ambazo zilikuwepo mitandaoni ikisemekana kuwa Mjerumani na Harmonize hawako sawa, wamekwazana na nini na nini. Ulipoipokea for the first time uliichukuliaje?
Sikuchukulia kitu kwa sababu so far mimi na Harmonize hakuna tatizo lolote linaloendelea, and sisi tunajiendesha kama taasisi.
Nafikiri ni ile kwamba mazoea, kwamba watu wamezoea kuniona throughout kila sehemu na msanii wangu. Kwa hiyo ikitokea hawajaniona kwa kipindi fulani, pengine wanaanza kupata mashaka, labda pengine wanaanza kutunga. Na unajua sisi wa Tanzania tunapenda story, I mean kutunga vitu. Kwa hiyo nafikiri walipata tu mashaka, mbona hatujamuona Mjerumani muda mrefu, then wakaanza kuhisi pengine kutakuwa kuna matatizo na hapana. Na nikiri tu kabisa kwamba mimi na msanii wangu hatuna tatizo lolote na hapakuwa na tatizo lolote, nilikuwa mapumziko. Yes.
Okay, mtazamaji sasa hivi ameshafahamu kuwa kulikuwa hakuna tatizo lolote. Mjerumani alikuwa mapumziko. Tumzungumzie Anjella. Anjella ni msanii ambaye anakuja vizuri sasa hivi na tunaona anafanya poa sana kwenye industry ya mziki. Wakati Anjella anajiunga Konde Gang, aliambiwa au aliwekewa kuwa atafanyiwa matibabu ya mguu wake, lakini mpaka sasa hivi hatujaona kitu chochote. Mashabiki wanatamani kufahamu kuhusiana na matibabu ya Anjella mpaka sasa hivi amefikia wapi?
Nafikiri si hamjaona kitu chochote kwa sababu unajua matibabu ni kitu ambacho kina take time, kwa sababu hamna anayejua lini atapona, lakini kuna baadhi ya treatments ambazo anaendelea nazo na of course nafikiri anaendelea vizuri sasa hivi, hata mkimwangalia mnaona kabisa anaendelea vizuri. Yeah.
Okay, tuzungumzie mahusiano ya Harmonize. Harmonize analalamika sana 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 kuhusiana na mahusiano yake na Kajala na anatamani sana kurudiana naye. Wewe kama meneja wake unalizungumziaje? Unatamani kweli kumuona Harmonize akirudiana na Kajala?
Sasa hilo naomba nisilizungumzie kwa sababu ni personal. Yeah.
Hilo usilizungumzie.
Hilo sitaki kulizungumzia kabisa kwa sababu ni issue very personal. Nafikiri Harmonize atakuwa ni mtu sahihi zaidi kulizungumzia. Yeah.
Lakini ile swala la gari kuwa sijui kalikodi na nini, sio gari la ambalo kamnunulia Kajala.
Tunarudi kule kule kwamba vyote hivi kuhusiana na maisha yake binafsi huwa tunapenda avimanage yeye kama yeye kwa sababu ni issue ambayo ni very personal. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia hilo na pamoja na yatokanayo kutokana na hilo, kwa sababu naamini yupo na siku akiamua kuzungumza atalizungumzia. Yes.
Okay, kwenye peji yake Harmonize alizungumzia swala la kama sauti yake haina sijui umuhimu wa kuonyesha hisia zake, ni bora aache mziki. Je, tutegemee kumuona Harmonize baada ya kumaliza Afro East Carnival Season 2 kuacha mziki?
Ndio maana nasema okay. Labda niseme tu kitu kimoja. Harmonize anazungumza kulingana na hisia na maono alionayo yeye. Kwa hiyo sisi kama management ni kitu ambacho pia kwa sasa hatuwezi kukizungumzia wala hatuwezi kukisemea kwa sasa. Kwa hiyo kama atatutaarifu kwamba anaacha mziki, then we will start from there. Pengine kwa kipindi hicho sasa tunaweza tukalizungumzia, kwa sasa hatuwezi kuproject future ya hicho alichokisema. Yes.
Okay, sawa. Kwenye Afro East Carnival Season 1 aliahidi wasanii mbalimbali kutokea, lakini kwenye Season 2 pia amesema list itakapotoka ndipo atakapotoa ahadi ya wasanii kutokea. Season 1 kuna wasanii ambao tuliahidiwa watakuwepo lakini hawakuwepo. Manager, unaizungumziaje?
Nafikiri tumelifafanua vizuri kwenye main press. Sababu kubwa ya ambao hawakutokea kutokutokea ni kulikuwa kuna changamoto ya visa. Kwa hiyo hawakuweza kuja na muda ulikuwa umeshaenda sana. Kwa hiyo pia nafikiri kupitia sasa tamasha hili hapa ni fursa ya kuhakikisha at least wale ambao pengine mashabiki walitamani sana kuwaona kwenye season 1, basi this time they will make it. Kwa sababu tumejipanga, tumeshaanza maandalizi na naamini bado tuna kama mwezi hivi, kwa hiyo wategemee kuona wale wasanii ambao walitamani kuwaona watakuwepo, lakini pia na wengine ambao tutaendelea kuwa mention as we go.
Kwa kuna new surprise ambazo zitatokea.
Yeah. Kuna surprises, lakini kuna wasanii ambao tumewataja tena tutaendelea kuwa mention, tutaendelea kuwatangaza kadiri muda unavyoenda. Yeah.
Tutegemee kumuona Rayvanny labda naye akihusika kwenye Afro East Carnival kama manager.
Sitaki kuzungumzia msanii as individual, nasema tu kutakuwa kuna wasanii wengi tutawatangaza.
Wengi
Kwa hiyo huyo uliomtaja pia ni sehemu ya wasanii wa Tanzania au wasanii wa East Africa.
wasanii.
Kwa hiyo kama management tukiona anakidhi ama tunahitaji awepo, basi tuta initiate yeye kuwepo. Yeah.
Asante. Mjerumani ameshatupa ahadi bwana, kuna wasanii wengi watakuwepo. Tuendelee kusubiri mpaka listi ya wasanii rasmi itakapotolewa. Japokuwa hajasema ni lini, lakini listi itakapotolewa ndipo tutakapofahamu wasanii wangapi watakuwepo kwenye Afro East Carnival Season 2. Nilikuwa na Mjerumani napiga naye story mbili tatu kuhusiana na Afro East Carnival, lakini pia mahusiano ya Harmonize yanavyoendelea kwa sasa hivi, japokuwa amekana kuzungumzia kuhusiana na hizo swala. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Thank you.